Nafasi ambazo ameanza nazo, ameanza na viungo watatu kwenye eneo la katikati. Kuna Mudathir Yahya, lakini pia kuna Bakari Showboy. Timisi kwamba kuna mmoja anapanda anaenda kucheza kama winga, kuna muda mwingine anaenda kucheza kama namba 10 ili wakati Yusuf Muhiru akiwa ametembea pembeni. Lakini timisi kwamba alikuwa na maana ya kwamba anapunguza pressure kwa wapinzani wasije kushambulia kwa kasi. Lakini kuna namna jinsi ambavyo mwalimu anatakiwa kufanya mabadiliko ili kuweza kubalance mchezo, hasa pale wanapotafuta nafasi waweze kutumia nafasi zile ambazo wanatakiwa kuziconvert. Nimeona upande wa Malawi wameanza sana na vijana ambao naweza nikasema kwanza wanawapa uzoefu vijana ambao wapo watatu, kuna huyu Ngwenya, lakini kuna Petro Chazi, hasa kwenye safu ya ulinzi wapo ni vijana, lakini safu ambayo amekuwa msumbufu zaidi ni Banda Peter ambaye ameonekana kuwa msumbufu zaidi kwenye upande wa safu ya ulinzi wa Taifa Stars. Kwa hiyo naamini mwalimu ataenda kufanyia makosa ambayo wameyafanya, na nadhani kikosi ambacho ameanza nacho ndio kikosi kile ambacho naweza nikasema ndio chenye nguvu zaidi. Pengine labda huenda atakapofanya mabadiliko yakatokea mengine, kuna mawili, unaweza kupata matokeo au kuna mengine unaweza tena ukajikuta umejiingiza kwenye mkenge. Kwa hiyo kuna namna jinsi yanatokea mabadiliko ya kiufundi zaidi ya kufikiria, kutazama mchezo namna jinsi ambavyo umeanza umemalizika kwa dakika 45 na wapi unaweza kufanya maamuzi sahihi ambayo yataweza kubadilisha matokeo. Lakini kuna wapo wachezaji ambao wanaweza kumsaidia mwalimu, wapo nje, lakini pia hata wale walioanza endapo wakaondoa zile wakaja na moment nyingine ama ubunifu mwingine, wanaweza kusaidia timu ikapata matokeo.
Sawa, na tuje tuangalie dakika 45 za kipindi cha pili zitakuwaje na kipi ambacho tutakiona.
Say you the